Wadau mbalimbali wa sekta ya madini wamejitokeza kwa wingi sana katika mkutano huu wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini mwaka 2022 ambao ulifunguliwa jana na Waziri wa Madini Doto Biteko. Lakini leo ni siku ya pili, bado wako hapa wakiendelea kuonyesha bidhaa zao mbalimbali. Tuko katika banda ambalo hapa yanapatikana mawe ambayo unaweza ukayapita barabarani na usijue yana kazi gani. Tunaanza na limestone kisha tutaangalia mawe mengine ambayo yanapatikana hapa na yanatumika kutengenezewa nini. Mimi ni John Ndeki na hii ni PREC TV. Kuna aina mbalimbali za mawe hapa nchini Tanzania, lakini kuna limestone, kuna blackstone. Ni aina moja tutuambia mtaalamu mwenyewe, lakini pia kuna ruby, kuna copper. Na engineer, leo tunazungumzia limestone. Ni jiwe la aina gani? Upatikanaji wake ukoje?
Limestone ni jiwe ambalo linapatikana katika miamba katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, na kwa sasa hivi naweza nikasema sisi katika mipango yetu tunaipata Tanga. Kwa Tanga ndo sehemu kubwa ambayo tunapata mawe haya ya limestone, na limestone ni mawe muhimu sana kwa sababu tunaita industrial mineral, mawe ambayo hayahitaji mpaka uchunguze ndio uyapate. Kwa hiyo ni mawe ambayo yanapatikana kwa wingi. Mawe ya matani kwa jina lingine tunayaita. Na ni mawe ambayo yanatumika kwa kazi nyingi sana. Mawe haya yanachanganywa, yanatumika kutengeneza chaki tunazoandikia na wanafunzi darasani. Mawe haya yanachanganywa, yanatengenezwa rangi za kupaka kwenye ukuta. Mawe haya yanachanganywa, yanakuja yanatengeneza hizi gundi, gundi za mbao. Kwa yanavyofanywa kikubwa zaidi sio tu kuchanganywa, ni kwamba kuna process. Kuna ambayo yanachimbwa, lakini kuna ambayo yanakuja yanachomwa, then yanasagwa, pia yanatumika hata kutengeneza nilu. Kwa mfano tunayopaka kwenye nyumba, basi chokaa hiyo pia inapatikana kwenye limestone, na zaidi tunapatikana Tanga.
Upatikanaji wake unapata changamoto gani kuipata limestone hii? Kwa sababu wewe mwenyewe unaeleza kazi zake inavyofanya, kwa hiyo ina maana ni ya muhimu zaidi.
Changamoto za upatikanaji wake mimi naweza nikasema bado ni vifaa tu, kwa sababu ukiangalia mawe yanaonekana, mwamba upo yanaonekana na kazi inaweza kufanyika, lakini vifaa tu kuongezea vifaa kama maexcavator kwa ajili ya uchimbaji, vifaa kama malori ya kubebea, ili kidogo kupunguza zile gharama ambazo unakuta unamwachia mtu anayekufanyia huduma service ya hayo malori na excavator. Kumbe ikibaki kwako inakuwa ni faida, kwa sababu unakuta unakuwa una uwezo wa kurudisha lile, kama ni excavator umelipata, ina maana ndani ya mwaka umeshalinunua lingine.
Yes, kuhusiana na kuwa na kampuni ambayo inadili tu na limestone ili wasaidie wanawake wengine upatikanaji wa ajira, swala hili likoje?
Labda kwa kifupi ni kwamba sisi tutadili na WIMO. WIMO ni Women in Mining Operations. Yaani ni kwamba tutakuwa tunafanya pia biashara kama wanawake kwa pamoja. Kwa hiyo tutajikita katika kufanya biashara kwa pamoja. Kwa hiyo tutajikuta ajira imetokea humo humo ndani kati yetu, lakini pia tutapata na wengine ambao wana ujuzi zaidi. Kwa hiyo kikubwa ninachokiona sisi tutatumika kama chama, lakini pia kama kampuni hapo hapo. Kwa hiyo hakutakuwa na kampuni binafsi. Yes.
Kuna watu wanajiuliza tiles hizi za nyumbani tunakanyaga tu, watu wanaweza kukwambia zinatoka nje, lakini ni material gani yanatumika kutengeneza tiles?
Moja kati ya material ambayo inatumika kutengeneza tiles ni feldspar. Na feldspar ni madini ambayo yako kwa wingi sana kwenye mikoa mbalimbali kama vile Morogoro. Yako feldspar ziko za aina nyingi. Kuna hii feldspar ya rangi hii kama unavyoiona, lakini kuna nyeusi, feldspar nyeusi, na feldspar nyeupe. Kwa ziko feldspar za aina mbalimbali. Kwa hiyo hizi zinatumika zikiunganishwa na madini mengine kuweza kutengeneza tiles, lakini pia vile vile inatumika kutengeneza vioo, maglasi, vikombe na vitu mbalimbali. Kwa hiyo feldspar pia ni madini muhimu, na kwa sababu yanapatikana kwa wingi, basi ni madini ambayo pia yana uwezo kutupa faida kwa sababu ni madini ambayo yanatumika kwa tani. Uuzaji wake ni kwa matani. Yes.
Ushauri wako ni upi kwa kina mama wengine wanajua hizi kazi ngumu ngumu hizi, anakwambia mimi mwanamke siwezi kufanya kazi ya uchimbaji, anaamini lazima aingie kwenye duara ndipo awe kwenye sekta hii ya madini.
Katika sekta hii ya madini, kwanza kabisa sisi tunachokifanya kama WIMO ni kuhakikisha tunatoa elimu ya kurekebisha fikra Fikra sahihi. Na pia tunapenda kuambia wanawake wote kwamba endapo umeguswa kufanya biashara ya madini usiogope. Huko nyuma kulikuwa kuna fikra tofauti tofauti tu. Kuna fikra watu wanasema madini ni uchawi mpaka wewe unaloga ndio upate, wakati kumbe Mungu anasema nimewachia hazina za gizani ambazo ndo ziko chini ya ardhi. Kwa hiyo kumbe ile ni stahiki yetu, tuna uwezo wa kufanyia. Kwa hiyo ni kuthubutu tu. Lakini kingine ni kwamba wanawake tulikuwa nyuma sana huko nyuma. Tulikuwa nyuma sana. Hata mimi wakati nahamasishwa huko nyuma sikuelewa, lakini kumbe wakati umefika, tuna uwezo wa kufanya kama wanavyofanya wanaume. Hakutakuwa na tofauti yoyote. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Kikubwa ni kusimama kufanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu. Kwa sababu sekta ya madini pia imekuwa na changamoto huko nyuma. Sasa hivi ni tofauti. Huko nyuma kwa watu walikuwa wanaogopa, wanasema nitapigwa na nini. Sasa hivi waheshimiwa viongozi wetu, wizara na wengine wameweka mfumo mzuri tu ambao mtu unaweza ukapata leseni yako mwenyewe kwa kuapply online kwenye mitandao, lakini pia pamoja kupata leseni yako unaweza ukaanza kufanya uchimbaji kwa kupata vibali vya serikali. Umeona, bila kubabaishwa na mtu, na mwekezaji anapokuja atahitaji vitu vyote hivyo, sio kama zamani. Kwa hiyo mwisho wa siku utagundua sekta hii sio ya kuogopewa tena. Hii ndio sekta ambayo mimi nasema ina uwezo wa kuinua uchumi wa wanawake kwa kasi kuliko sekta zingine. Na zaidi ukiangalia kwenye upande wa madini viwanda ambao ni mengi, kila mkoa Tanzania una madini viwanda. Hata hapa Dar es Salaam tupo Kanyaga kuna madini viwanda. Ndio uzuri.
Na kumekuwa na makongamano mbalimbali na kumekuwa na maonyesho kama haya. Sasa hivi ni madini, lakini tumeona kuna Sabasaba pia na mnawekwa kwenye banda ambalo linahusiana na madini tu. Limekuwa na tija gani haya makongamano na mikutano hii?
Kwanza tunashukuru sana wizara yetu ya madini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Biteko, lakini pia tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu amekuwa ni mwanamke jasiri, ametutia sisi ujasiri sana kuthubutu kufanya vitu vikubwa, kwa sababu pia tunaona anatusapoti. Anatusapoti, anatamani kuona viwanda vinaendelea, anatamani kuona maendeleo ya wanawake. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Sasa kwa kupitia hiyo wametupa nafasi ya kuweza kuwa tunashiriki kwenye mabanda ya madini na sisi kuweza kujitangaza kazi zetu. Kupitia hiyo tu tumeshafanya mahusiano na mabalozi mbalimbali, watu mbalimbali kutoka nje ambao tunamalizia tu mazungumzo ili tuweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo utagundua imetusaidia sisi kupata kwanza elimu, kwa sababu tunapewa elimu kila maonyesho utakayohudhuria, unapata elimu mpya. Lakini cha pili, network, yani mtandao wako unaongezeka, idadi ya watu mbalimbali. Kwa mfano wamepita watu ambao wanasafirishaga, wanafanya usafirishaji, kwa hiyo inakuwa ni rahisi, huhangaiki tena kutafuta msafirishaji kwa kudanganywa danganywa barabarani na madalali. Unapata msafirishaji wako hapa hapa kwenye semina hizi ambazo ni muhimu sana, au vifaa vya excavator na nini, ukiwa na hela yako unakuwa na uwezo. Lakini pia ametuunganisha na mabenki. Wizara imesaini na mabenki ambayo pia sasa hivi anatutambua wachimbaji, ambapo tunaweza tukapata mikopo tukaweza kuendeleza kazi zetu. Kwa hiyo hiyo pia naweza nikasema ni kitu ambacho ni kikubwa sana na tunajivunia sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana engineer, asante kwa elimu ambayo umetufundisha hii leo. Tazama, nafikiri utakuwa umejifunza mengi kuhusiana na limestone pamoja na jiwe hili kwa ajili ya kutengeneza tiles. Hii ni PREC TV.